Lisi Poultry Project yani LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.
Kumekuwa na gumzo kubwa sana haswa baada ya uwanja wa Bunju jijini Dar es Salaam, uwanja wa Simba Sports Club mahususi kabisa kwa ajili ya mazoezi kuingia katika sintofahamu kutokana na kile ambacho kilikuwa kinatajwa kuhusiana na nyasi bandia ambazo zilikuwa bandarini zikizuiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, ambako kwa sasa huenda kuna mambo yameshakaa vizuri, lakini mambo mengi yalikuwa yanakwama kutokana na kuzuiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika kukagua kuhusiana na hesabu, lakini pia malipo ya nyasi hizo bandia. Harakati za ujenzi wa uwanja wa Simba ambao ni maalum kwa ajili ya mazoezi umezidi kushika kasi na sasa unaonekana huko kwenye hali nzuri, ikiwa nyasi asilia tayari zilikuwa ziko tayari, lakini jana zimewasili kontena mbili ambazo zina nyasi bandia kwa ajili ya kuanza kuzitandika tayari kabisa kuelekea kukamilika, ikiwa ni baada ya ule wa nyasi asilia nyasi zake kuota. Nyasi hizo awali zilikuwa na katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kufuatia kutokulipwa kwa kodi, lakini baada ya mchakato wa kuzilipia kukamilika zilichukuliwa bandarini na kila kitu tunaelezwa tayari kiko sawia. Lakini uwanja wa nyasi asilia tayari magoli yameshakwisha kuwekwa na ulienda kukaguliwa pia na mwalimu Patrick Aussems, ambako ndiye atakayekuwa mtumiaji mkubwa na wachezaji wake kunako dimba hilo. Lakini pia kinachoelezwa sasa hivi ambacho kinakwamisha kwamba wasiende kufanyia mazoezi pale Simba Sports Club ni pamoja na vyumba vya kubadilishia, kwa maana kwamba sehemu ambayo watakuwa wakibadilishia nguo wakati wanapokuwa wakifika katika dimba hilo katika kufanya mazoezi, ambao ndio vinaelekea kunako hatua za mwishoni kabisa, asilimia 85 hadi 90 za mkandarasi zinaanza kukamilika kutokana na kile ambacho alikuwa amekiweka. Simba inajenga viwanja viwili ambavyo kimoja cha nyasi asilia, kingine cha nyasi bandia huko Bunju, sehemu ambayo ipo pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, ambako ni moja kati ya sehemu ambazo zinatajwa huenda zikawa sehemu bora kutokana na kwa namna ambavyo timu hiyo itakuwa na utulivu wa kufanya mazoezi tofauti na hivi ambavyo imekuwa ikikodisha ama kukodisha uwanja wa Gymkhana au Boko Veterans kutokana na wakati mwingine kuwa na matumizi tofauti, lakini baadhi ya timu mbalimbali pia zikiwa zinahitaji kuweza kufanyia mazoezi hapo, kwa kugongana kunako mazoezi, lakini pia kukosa uhuru wa kufanya mazoezi na vingine mbalimbali. Tangu kuingia kwenye utawala chini ya mwekezaji Mohamed Dewji ambaye ndiye aliwekeza hisa asilimia 49, kumekuwa na mabadiliko ya kiasi kikubwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ikiwa ni pamoja na uwanja huo walioahidi, na si vijuzi tu walienda kuweka jiwe la msingi pamoja na waziri mwenye wizara dhamana ya wizara ya michezo, habari na mengine mbalimbali kama hayo, tamaduni, sanaa, lakini pia wakaweka jiwe la msingi ambalo lilisababisha kuanza kwa uwanja huo rasmi, na kasi yake ya kujengwa ama kuandaliwa ilikuwa ni haraka zaidi baada ya pale kuonekana kiasi gani kwamba hawakwami kwenye swala la pesa, bali ilikuwa ni utaratibu tu wa swala kama haya ya masuala kama haya TRA na mengine mbalimbali, lakini mchakato mzima umekamilika na tutegemee kuona Bunju inavyozidi kunoga. Lakini pia nadhani ushakwisha kuona na taarifa zetu mbalimbali nimekuwa nikikuletea kuhusiana na maendeleo ya uwanja huo, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi gani uwanja huo ulipofikia kwenye hatua kubwa zaidi ya maandalizi yake, lakini pia namna ya ukarabati wake na mengine mbalimbali. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai, lakini pia nitaendelea kukuletea ripoti kadiri masuala yatakavyokuwa yanakwenda, lakini ripoti za kandarasi pia kwa namna gani na nadhani lini timu rasmi itaanza kufanya mazoezi kunako uwanja huo. Lakini pia tutazungumza na mwalimu Patrick Aussems pale atakapopata wakati kuweza kutuambia ni lini anadhani ataanza kufanya mazoezi na timu hiyo kwa namna alivyotazama uwanja, kwa sababu alikwenda kusabahi jijini Dar es Salaam kule Bunju, ambako iko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, lakini ni ndani ya Dar es Salaam. Hiyo imekuwa ni sehemu nzuri kwao kuweza kuhakikisha kwamba wanapata Maendeleo mazuri, lakini pia kuwepo kwa uwanja huo, lakini pia kuwepo kwa Simba kwa upande ule huenda ikaongeza kasi ya ukuaji wa upande huo wa Bunju jijini Dar es Salaam pembezoni kabisa, lakini kwa sababu ya biashara na mambo mengine kama hayo, mashabiki watakuwa wanakwenda kuitazama timu yao. Kwa hiyo kwa staili hiyo huenda kuongeza mchocheo wa biashara na masuala mengine mbali mbali. Kisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kupokea taarifa zingine kama hizi mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na uwanja huo. Nadhani Simba Sports Club, nani mwingine atakayefuatia baada ya Simba kuweza kujenga uwanja huo kwa mara ya kwanza baada ya miaka kama 82 zaidi ya hapo, kwa sababu alianzishwa mwaka 1936 na kuidhinishwa kuwa Simba Sports Club mwaka 1971. Nadhani timu gani itafuatia kuweza kuwa na maendeleo kama haya ya Simba Sports Club wanayoyapata kupitia msimu huu, misimu hii ambayo iko chini ya uwekezaji wa Mohamed Dewji, tajiri mdogo barani Afrika.